Rahisi unaweza ukazipata, na zipo kwenye kukariri kuwa huwa wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukakariri kuwa huwa tunafanya hivi. Hakikisha unanyenyekea sana mbele za Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu walifikiri kwa sababu Yesu anatoa mapepo kwa namna hii. Alipokuja mtu mwenye shida inayofanana na hayo ambayo wanayafukuza Yesu, walicheka, au kwa lugha nyingine walishindwa. Yule mama alipokuja, Yesu akaanza kusemelea, akasema, nilimleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichowafanya wasiweze kwa sababu kuna vitu hawakuvifanya kabla ya kukabiliana na hicho wanachokwenda kukabiliana nacho. Kwa hiyo kuna mambo ambapo usipoyafanya sasa, kuna vitu hautaweza kuvifanya huko mbele. Kwa sababu nini? Unachokifanya leo kinaitengeneza kesho yako. Na ndio maana leo ya mtu iliyoharibiwa iliharibiwa na jana, haijaharibiwa na leo. Kwa nini? Kwa sababu leo ina kitu kingine kipya. Kwa hiyo uharibifu au matengenezo au ubora wa mtu unaoona leo, alianza kuweka misingi kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoweka misingi yako sawasawa vizuri, ukakaa na Mungu, kuanguka kesho itakuwa rahisi, au kufanya vitu ambavyo havitatokea, au kusema vitu ambavyo havitatokea itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini tunapoenda kwenye semina kuanzia tarehe 20. Ni siku 4 tu, lakini siku 4 ambazo zimebeba mambo makubwa kuliko unaofikiri, kwa sababu namba 4 namba ya uhai wa Mungu. Kwa hizo siku 4 zimebeba uhai wa maisha ya mtu, uchumi wa mtu, kilimo cha mtu, biashara ya mtu, chochote ambacho kipo huko. Hizo siku 4 zinao uhai wa unachokifikiri. Aidha ni elimu yako, aidha ni chochote kile, lakini majibu yako utakutana nayo kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unaomba sana, lakini pia unaiombea nchi yako. Iombee sana toba. Omba sana toba kwa ajili ya taifa lako, Tanganyika yako. Ukijumlisha inaitwa Tanzania, ukiigawa inaitwa Tanganyika. Kwa unaweza ukaomba kwa kiwango cha Tanganyika, lakini ukaomba kwa kiwango ambacho Tanganyika iwe ina nguvu ya kumeza vyanzo vyote vinavyotengeneza mambo yasiyofaa katika umoja wa kuitwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nilikwambia uhuru wa Tanganyika haukupatikana kwa kumwaga damu, ila wenzetu walipata uhuru wao kwa kumwaga damu. Kwa hiyo Biblia inasema chachu kidogo huchachusha donge zima. Kwa hiyo unaweza ukaona kinachotugharimu hapa kinaanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unaomba kwa mapana makubwa sana na kumwambia Mungu turehemu, kwa sababu gharama tunayoipitia leo ilikuwa ni ya waliopita ambao walitengeneza hili kama ushirika au kama umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa kwenye maombi yako, unapoombea semina, ombea na taifa lako, omba na toba kwa ajili ya ardhi imekunywa damu nyingi ambazo hazina hatia. Omba na toba kwa ajili ya watu tofauti, viongozi ambao walisimama. Nilisema kiongozi anapokosea, taifa zima kwenye ulimwengu wa roho ni kama taifa zima mmekosea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia Daudi alipotuma watu kuhesabiwa kinyume na Mungu, walioanza kufa ni wale ambao walihesabiwa, lakini kosa lilikuwa la Daudi. Ndipo Daudi anaanza kusema watu hawa wamekosa nini? Ni mimi niliyeagiza wahesabiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo viongozi wanaweza wakakosea, lakini yakawaondoa watu wengine, wao wakapata hata nafasi ya kutubu.
Amen.
Kwa ni vizuri pia ukaendelea kusimama kwa umakini sana unapokaa kwenye maombi, omba kwa kiwango ambacho Mungu atalitetea taifa lake, atailinda nchi yake, lakini ataifanya nchi yake kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa hai, kwa sababu nchi inapokuwa kama imekufa, na ndio inasababisha uharibifu na mambo mabaya ambayo yameoza. Kwa hiyo kanisa ni muhimu na ni kazi yako kuendelea kuomba. Okay, tunakwenda kwenye neno. Sasa kichwa cha somo nilizungumza kuwa 11. Kichwa cha somo ni mwezi wa 11. Ni kwamba mwezi wa 11 ni mwezi ambao umebeba nguvu ya kuweza kulazimisha mambo au kufikisha mwisho baadhi ya mambo, aidha ni maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwisho unaofikisha. Mwezi wa 11 ndani yake kuna nguvu inayofikisha mwisho utumwa, uharibifu na mabaya yote ambayo yalikuwa ndani ya watu au ndani ya viongozi fulani au kwenye nafasi fulani. Kwa usipoomba, majibu ya kile ambacho unataka kifike mwisho kimefungwa ndani ya 11. Na ndio maana tulizungumza kwenye mwezi wa 10, nilikwambia mwezi wa 10 ni mwezi wa sheria au ni namba ya sheria au ni namba ya kimaamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia amri zipo 10, lakini Mungu ili akujibu kwa kiwango cha mafanikio lazima uwe mtoaji wa mafungu ya 10.
Amen.
Mungu anatembea kwenye kiwango hicho cha 10, amri 10, mafungu ya 10, wakoma 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio waliosaidia watu wakaishi, wakala chakula walichokuwa hawali au wakapata walichokuwa hawakipati. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya 11, kwa hiyo 10 tuliona inatengeneza sheria au ni namba sheria za mbinguni, na ndio maana nilikwambia huwezi kushindana na mtu ambaye ni mtoaji wa mafungu ya 10, huwezi kushindana naye, labda kama unataka kufa, kwa sababu haishi kwenye sheria za dunia, anaishi ndani ya sheria za mbingu. Na ndio maana watu wengi shetani wanawapofusha kwenye hilo eneo, ili wasiishi ndani ya utaratibu wa Mungu, waishi ndani ya fikra zao. Wakishaishi ndani ya fikra zao, wanakuwa hawana nguvu zile zinazoanzia kwa Mungu, wanakuwa hawana uwezo wa kiungu ndani yao. Na ndio maana kuna vitu watapanga lakini vitakuwa vitimii, watasema vitakuwa vifanyiki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namba ya sura ya Mungu ndani yake, kwa sababu 10 imetengeneza utaratibu wa namna wanadamu wanavyopaswa kuishi ili wafanikiwe. Ndio imetengenezwa kwa namba 10, ili wawe na nguvu imetengenezwa kwa namba 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namba 10 imebeba sheria za mbingu. Kwa hiyo unataka kutembea kwa namna ya Mungu, lazima utumie namba 10. Lakini unataka kusimama kwa kiwango ambacho kitakupatia nguvu ya kufikisha mwisho maisha uliyowahi kukutana nayo, shida ulizokutana nazo. Simama sawasawa kwenye namba 11, kwa sababu 11 ina nguvu ya kumaliza utawala wa aliyekutawala hapo kwanza, umiliki wa aliyekumiliki hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale mliokuwepo, nilisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Ngoja nianzie pale ili kusudi nikupeleke mahali ambapo Roho wa Mungu anataka uweze kufika. Nilisoma kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo, mstari niliotaka uangalie sana ni kuanzia ule wa 22. Biblia inasema, akaondoka usiku ule akawatwaa Wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Mungu ukinilinda ukanibariki ninakoenda, nitakaporudi nitakutengenezea nyumba mahali hapa. Sasa kaenda kule kwa mzee Labani kufanya kazi, akapewa kazi ya kuchunga. Alipochunga ile miaka alipochunga, ikafika wakati anataka kuoa. Wakati anataka kuoa, mzee akamwambia chunga miaka 7 upate mke. Akachunga miaka 7, akapewa mke ambaye si. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujiuliza kwa nini unafanya kazi unakutana na majibu ambayo sio? Lengo adui ni kuendelea kukutumikisha. Lengo adui ni kuendelea kukuweka mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapa Yakobo akapewa kuchunga miaka 7, lakini mke akapewa mwingine. Anaporudi kudai, mbona umenipa, umetoa matokeo tofauti na makubaliano? Anamwambia, unataka mafanikio au unataka majibu yaliyo sawasawa na makubaliano? Chunga tena miaka 7 mingine. Sio kama Mungu hayupo pamoja naye. Mungu wakati huo yuko pamoja naye. Na Mungu amenyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akapewa kuchunga miaka 7, akapewa mke aliyempata mtaka. Angalia, kazaa mtoto wa kwanza, Mungu amenyamaza. Kazaa mtoto wa pili, Mungu amenyamaza. Kazaa mtoto wa tatu, Mungu kanyamaza. Kazaa mtoto wa nne, Mungu kanyamaza. Kazaa mtoto wa tano, Mungu kanyamaza. Walifika 6, 7, mpaka mtoto wa 11. Mungu ndo anatokea, anamwambia sasa toka. Anamtoa kwenye utumwa wa kwenye mikono ya mzee Labani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alinyamaza hizo siku zote mpaka ifike namba 11. Amezaliwa Yusufu. Alipozaliwa Yusufu ndo anamwambia sasa toka urudi kwenye nchi ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia 11 inamleta Mungu mahali ulipo kusema na wewe. 11 inamleta Mungu kuanza kusema na wewe kwa habari ya mahali anapotaka uketi, kwa habari ya mahali unapotaka usimame, kwa habari ya mahali anapotaka uelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipokaa sawa ndani ya mwezi wa 11, unaweza usisikie chochote, ukawa unaenda kama mtu asiyejua. Nisikilize, Yakobo hakuwa na mpango wa kuanza kuondoka kwa mzee Labani wakati huo, lakini mpango wa Mungu ndio uliokuja kumuondoa baada ya kupata mtoto wa 11. Kwa nini mpango wa Mungu ulikuja kumuondoa? Wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Inawezekana mateso uliyopitia, inawezekana shida ulizowahi kupitia, wakati wa Mungu ulikuwa hujafika na Mungu kukutoa hapo. Mwezi huu wa 11 ni wakati wa Bwana kukunyanyua mahali ulipoteseka, kukuondoa mahali pa mateso, kukuondoa mahali pa maumivu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu iliyokuwepo ndani ya 11 iliua kauli ya mzee Labani. Hapa Yakobo sasa hatawaliwi na Labani, anatawaliwa na Bwana. Inawezekana kuna mambo yanasema na wewe yanaendelea kukuendesha. Wakati huo Yakobo alikuwa mtumwa wa Labani, hakusimama kwa kiwango ambacho Mungu anataka asimame. Inawezekana kwenye wito wako hujatembea kwa kiwango ambacho Bwana anataka utembee. Mwezi huu wa 11 Bwana akusikizishe sauti yake, Bwana akusikizishe sauti yake kwa jina la Yesu Nazareti hai. Bwana akusikizishe akupeleke mahali alipokuandalia katika jina la Yesu Nazareti. Ya mwezi wa 11. Na ndio maana Mungu alinyamaza wakati huo wote. Anakuja anamwambia sasa, Yakobo, toka katika mji huu uende katika nchi ya baba yako. Maandiko yanasema Yakobo alichokifanya, akawatwaa wa vijana kazi wake wawili na watu wake wawili na wake zake wawili, akaanza akachukua na watoto wake 11 akavuka. Ndio maana Na moja inakupatia haki ya kuvuka vikwazo ulivyokuwa navyo, haki ya kuvuka vijito ulivyowekewa, haki ya kuvuka mipaka ambayo juu yako amekuwekea. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema Yakobo wakati huo hakuvuka mawazo ya Labani, hata kama najua naonelewa.
Amen.
Ndio maana kule tulikotoka maandiko yanasema Yakobo akaona Labani amtazami kama jana na juzi. Maandiko yanasema Yakobo akawaita wake zake akasema, uso wa baba yenu haumtazami kama jana na juzi, lakini mnajua nilivyomtumikia kwa nguvu zangu zote, na amebadili mshahara wangu mara 10. Labani ilikuwa lazima atimize sheria ya mbingu. Alipotimiza sheria ya mbingu, mbingu siku ya 11, mbingu zinakuja kumnyamazisha, kuua nguvu yake, kuiondoa mamlaka yake. Bwana iondoe mamlaka ya waliokutawala, Bwana iondoe mamlaka ya waliokuendesha pasipo kujua, katika jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Nguvu inayoua, nguvu ya kimamlaka. Huwezi kuondoa nguvu ya kimamlaka kama hujasimama kwenye namba hii sawa sawa. Na ndio maana nikwambia kila mwezi una utaratibu wake. Kuna matunda ambayo huwezi kuyapata kiangazi na kuna matunda ambayo huwezi kuyapata masika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kila tunda linapatikana kwa sababu ya wakati wa kwake, maana kuna majibu ya Mungu hayapatikani kila wakati. Majibu tunayotumia sasa, tulijibiwa jana, mwingine juzi, mwingine mwaka juzi, wengine walijibiwa wazee wetu, wengine walijibiwa wachungaji waliotangulia kabla yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita kwenye majibu ya kwao, hatutembei kwenye majibu ya kwetu. Na ndio maana hapa tunaona namna ambavyo kwenye 11 Mungu anakwenda kumjibu Yakobo kwa kiwango, anasema mimi ni Mungu wa kule Betheli. Angalia, aliomba Mungu akawa amenyamaza kimya, hakumjibu. Lakini wakati anamtoa anamwambia mimi Mungu wa kule Betheli ambako ni mwaka ulimwagia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna maombi leo unaweza ukaomba ukahisi ya Mungu hajakusikia, lakini amekusikia. Subiri wakati wa yeye kusema, kwa sababu Mungu hasemi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kila wakati Mungu anasema. Kuna baadhi ya vitu ukiona Mungu anasema na wewe kila wakati, ujue neema yako ni kubwa sana, sio ya kawaida. Na ndio maana lazima ujitunze, kwa sababu nje ya hapo unaweza ukafa kwa maamuzi yako mwenyewe. Unaweza ukafa kwa maamuzi yako mwenyewe, kwa sababu neema ya Mungu ukishaanza kupingana nayo inakuondoa. Ndio maana Mungu kuna mahali anawaambia wana wa Israeli, sitaenda nao, maana nikienda nao nitawaua. Ndio maana leo unatakiwa ujilinde sana. Ukishaona Mungu anasema na wewe kila wakati, ujue kila muda yupo. Sasa angalia namna ya kuishi naye. Tafuta sana hekima ya kutembea naye. Tafuta sana hekima ya kumsikia. Tafuta sana hekima na nguvu ya kuweza kuyaishi anayosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Yakobo akachukua wake zake na watoto wake 11 akavuka kijito. Nilikwambia ni namba ya kuvuka, kwa sababu tunavuka kuelekea mwaka 2026. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoka kwenye mwezi ulioua, uliomwaga damu za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaondoka kwenye mwezi ambao ulikuwa una vitu. Sasa ili mamlaka iliyoruhusu mabaya ife, lazima ukae sawa sawa kwenye hili eneo. Usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo, kwa sababu maamuzi ya kiutawala yamefungwa kwenye namba 11, na ndio maana 11 imebeba amri, inatawala amri. Bwana Yesu asifiwe. Inatawala sheria. Kama hauelewi, kaangalie. Aliyepata nafasi anasema mliowashtaki kwa kesi za uhaini waachiliwe. Kama kuna mtu anabisha, hata kama ulikuwa unataka kuwaua, biashara imekwisha. Katoa agizo. Na ndio maana nilikwambia ni mwezi wa maamuzi. Maamuzi ya maisha yako, maamuzi ya kizazi chako, maamuzi ya taifa lako, maamuzi ya ndoa yako, maamuzi ya elimu yako yamefungwa kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watoto wanakwenda kufanya mtihani wao wa kidato cha 4 na wengine Wanakwenda kufanya maamuzi ya mahali wanakoelekea. Itatoa picha ya mtoto huyu anaelekea wapi, anavuka au havuki, anakuwa mtoto wa mtaani au anakuwa mtoto wa serikali. Na ndio maana mtoto ambaye sio mali ya nchi, hata wakimtia mimba huko mitaani hakuna anayefuatilia. Aliye mali ya nchi akitiwa mimba wanafuatilia. Tuambie imetoka kwa nani? Kwa sababu sio mali yako, mali ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya 11, inatembea na majibu uliyoyakosa, inatembea na nguvu uliyoikosa. Na ndio maana hapa Yakobo alikuwa hawezi kumbishia Labani, alisubiri maagizo ya Labani, kwani kwa sababu alikuwa mtumwa wa Labani. Hapa Mungu wakati ametokea, anaondoa nguvu ya Labani, inabaki ya kwake. Ekebika. Unaposimama kwenye hili eneo, Mungu anakwenda kuondoa nguvu ya wenye mamlaka waliofanya upite kwenye uchumi huo. Na ndio maana Yakobo alibadilishiwa mshahara, hakubisha. Amebadilishiwa mara ya kwanza kuwa na kauli, mara ya pili hakuwa na kauli, mpaka mara 10 zote hakuwa na la kusema. Alichokuwa nacho ni maarifa kutoka kwa Bwana, alichokuwa nacho ni ufahamu kutoka kwa Bwana. Unaweza ukaonelewa na Mungu unaye, unaweza ukaumizwa na Mungu unaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya kukutoa kwenye mikono ya waliokutesa. Ndani ya 11 kuna nguvu ya kumtoa mtu kwenye mikono aliyomtesa, kwenye mikono aliyokuumiza, kwenye mawazo aliyokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo Bwana kutokee kwa jina la Yesu, na kuondoa kwenye mikono yao waliokutesa katika jina la Yesu, waliobadilisha maisha yako katika jina la Yesu, waliobadilisha matokeo yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo ya mwisho kwa jina la Yesu. Mchana wa leo Bwana aweke mpaka kati yako na uovu katika jina la Yesu. Bwana aweke mpaka kati yako na waliokutumikisha kwa uovu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Kristo iliyokaa kwenye 11, Mungu anaweka mpaka kati ya Yakobo na mzee Labani, asiishi tena kwenye mpango wa Labani. Inawezekana unaishi kwenye mpango wa Labani usiyemjua. Inawezekana unaishi kwenye njia ya Labani usiyemjua, na ndio maana unafanya si kwa ajili ya mafanikio yako. Kila unachokifanya na Labani lazima afanikiwe. Kila unachokifanya na Labani lazima apate mshahara. Yakobo alifanya kazi, lakini na Labani alipata mifugo. Inawezekana unafanya kazi, lakini hizo fedha unazozipata na magonjwa yanachukua na matatizo yanachukua. Siku hiyo leo Bwana afikishe mwisho wa kila uharibifu wa walioshiriki kwenye mshahara wako, wa walioshiriki ndani ya kazi ya mikono yako, iwe mwisho kwa jina la Yesu. Ninasema iwe mwisho kwa jina la Yesu. Ninasema iwe mwisho kwa jina la Yesu. Kokote uliko katika jina la Yesu. Ninasema kokote uliko ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, Bwana aliyesimama na Yakobo kumnyamazisha Labani, anyamazishe mateso yako, anyamazishe uovu wao, anyamazishe waliokutesa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana kanisa lazima uwe makini sana. Kila hatua na kila mwezi lazima uelewe. Ndio maana tunapofika kwenye 12, nikwambia ni namba ya kuenea ambayo imefungua malango yote 12. Mbinguni kuna malango 12. Kwa hiyo malango 12 yanakuwa wazi. Wewe ni wa kabila lipi? Wewe ni wa Yuda au ni wa Naftali? Wewe ni wa Benjamini au ni wa Yusufu? Wewe ni wa kabila lipi? Hii inafungua malango ya kila mmoja mahali anapostahili. Na ndio maana ndani ya hayo makabila kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakulima kwenye hayo makabila, au kuna watu mafanikio yao yamefungwa kwenye Kilimo, na kuna watu mafanikio yao yamefungwa kwenye ufugaji, na kuna watu mafanikio yao yamefungwa kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana mwezi huu ni lango la kuliendea kabila lako, ni lango la kuliendea kabila lako. Bwana akuvushe, akupe neema ya kuvuka, akupe neema ya kuvuka kila kijito ulichowekewa, kila shimo ulilowekewa, Bwana akupatie kuvuka kama Yakobo alivyovuka na familia yake. Bwana avuke na wewe, akupatie neema ya kuvuka na watoto wako, akupatie neema ya kuvuka na watoto wako wa kiroho na kimwili, katika jina la Yesu na Satani. Kwa sababu iko neema ya kuvuka mawazo yaliyokutawala wakati huu, mawazo yaliyokumiliki wakati huu, mawazo yaliyokutumikisha wakati huu. Wakati huu hauhitaji amri yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu aliposema na Yakobo, Yakobo hakusubiri amri ya mzee Labani. Haiwezekana uelewe. Na ndio maana Labani akaanza kumfuatilia Yakobo. Alipoanza kumfuatilia, Mungu akamtokea akamwambia, ole wako usiwe na neno la shari wala la heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 11 nafungua mlango wa Mungu kukupigania kwa wanaofuatilia uchumi wako, kwa wanaofuatilia huduma yako, kwa wanaofuatilia nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo, maana umekataa Mungu kusimama na wewe. Ndio maana kuna watu wengine wanafanya maamuzi mpaka unawaangalia, unawashusha, unawagawanya, unawajumlisha. Unasema Mungu wasaidie kwa njia yako, ila kwa akili ulizonipa hapa imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna miezi ni muhimu sana kukaa kwenye maombi. Kuna miezi ni muhimu sana kukaa magotini kwa Mungu. Japokuwa siku zote unatakiwa kukaa mbele za Mungu, lakini kuna miezi ni muhimu kwa sababu imebeba hatima, imebeba mwisho wa kila aina ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu kingine anachozungumza pale. Anasema akasema mstari wa 28 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja, akategua uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umewashinda. Angalia neema iliyoko ndani ya 11, kwa sababu inakupatia kushindana na kushinda. Ndio maana iko nguvu ya ushindi ndani ya 11. Na ndio maana Yakobo alipopata hawa watoto 11, angalia kule porini wakati amelala, malaika wanapanda na kushuka, hakuwa na shida nao. Walipanda na kushuka, akasema mahali hapa ni lango la Bwana. Hakumshika malaika, hakumshika malaika. Lakini hapa alipotoka, mmoja alikutana na jeshi la Bwana, akasema hakika hili ni jeshi la Bwana. Andiko anasema hapo akakaa, alipowaambia hao waende, akabaki peke yake akiwa na ajenda ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko anasema akashindana naye usiku kucha. Ndio maana angalia 11 nilikwambia inaweza kulazimisha mambo usiyoyataka yatokee. Ndio maana 11 Yakobo alipopata watoto wa 11, angalia alikuwa anaendelea kumng'ang'ania Yakobo, Labani alikuwa anaendelea kumng'ang'ania Yakobo. Mungu anakuja kumtoa ile Labani ametaka hawajataka, utatoka kwenye mikono yake, unatoka kwenye uchumi Yake, unatoka kwenye mawazo yake, unatoka kwenye mipango yake. Neema hiyo haikufungue kwa jina la Yesu. Bwana aliyesimama na Yakobo kumtenganisha na Labani, akutenganishe nao walio waovu katika jina la Yesu wa Nazareti. 11. Angalia kwenye hili eneo, anasema akashindana naye mweleka usiku kucha. Malaika akamwambia niache, maana kuna kucha. Yakobo akasema sikuache. Wakaendelea kupambana naye, asema akamtegua mguu wake. 11, haiangalii maumivu. Kama upo kwenye huduma hii unapenda kujionea huruma, umekwisha. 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 Unapenda kujionea huruma kila wakati. Neema ya Mungu tunayemtumikia yenyewe haiangalii maumivu unayopitia, inaangalia unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu malaika alimtengua Yakobo nyonga, au alimtengua mguu wake akijua atamwachia. Kumbe hajui hili jambo lilishazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe aliangaliaje vya mwilini, umepiga mwilini, hujapiga rohoni. Umenizuia, ulinizuia mwilini, hujanizuia rohoni. Kumbe ni jamani lililozoea vita tangu liko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Rebeka na mimba alienda kwa nabii akamwambia, mbona napata shida sana? Nabii akamwambia kuna mataifa mawili yanapambana huko ndani. Kwa hiyo hili ni jamani lizoea vita. Bwana Yesu asifiwe. Lizoea vita tangu liko tumboni. Kwa hiyo huyo malaika alipomtegua mguu akajua Yakobo ataachia. Yakobo alichokuwa anakitaka baraka, wala si maumivu. Ndio maana hakuiangalia maumivu, hakuiangalia shida anayoipitia. Ndio maana Labani alipobadilisha mshahara, alipobadilisha mke, hakuangalia hilo, aliangalia anakoelekea. Neema ya kuangalia unakoelekea iwe juu yako. Neema ya kuangalia unachokitaka iwe juu yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu lazima uwe makini sana. Ndio maana hapa kwenye 11 tunamwona Yakobo yeye anaangalia anachokitaka, haangalii asichokitaka. Hata kama kimetokea hakina uwezo wa kumzuia. Inawezekana unamhitaji Mungu sana, umekuwa ukikutana na vikwazo kwa watumishi mbalimbali, umekuwa ukikutana na vikwazo kwa wapendwa mbalimbali. Usihangaike nao, hangaika na unachotaka kwa Bwana, hangaika na ulichokusudia kwa Bwana. Bwana kupatie msimamo kwa jina la Yesu. Bwana kupatie namna ya kusimama kwa jina la Yesu. Nazareti. Nguvu iliyo kwenye 11 haiangalii kinachokuja kinyume na unachokitaka. Ndio maana usiangalie wanaokukwaza. Unapoamua kutembea na Mungu aliye hai, haijalishi ni askofu wako, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni mchungaji wako, angalia ulichokitaka. Ulichokitaka ndio cha muhimu kuliko hicho unachokutana nacho. Ndio maana Yakobo alipong'ang'ania wakasema, sikuachi mpaka umenibariki. Haijalishi umevunja mguu wangu, haijalishi umetegua nyonga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usikilize kanisa, imefika wakati wa kumwambia shetani, haijalishi nilipitisha kwenye uchumi usiokuwa wa kwangu, haijalishi nilipitisha kwenye elimu isiyokuwa ya kwangu, haijalishi nilipitisha kwenye nafasi isiyo na faida, hicho mimi siangalie. Ninachokielewa yapo majibu yangu, ninapoelewa kwa uzima wangu, ninapoelewa yako mafanikio yangu, sishughuliki na wewe, ninashughulika na aliye na majibu yangu, ninashughulika na aliye baraka wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kanisa lazima uwe makini. Kuna vitu vipo kwa ajili ya kukuchelewesha na vipo kwa ajili ya kukusahaulisha kwenye lengo. Usipokaa sawa sawa, utasahaulishwa ya kuwa wewe ni nani. Na ndio maana kuna watu wamesahau kuwa wao ni akina nani. Kwa nini? Kwa sababu wanapitia kwenye uchumi ambao haupo kwenye nafasi zao. Ndio maana kwa uchumi huo wanajuta, hawafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wameanza kushughulika na uchumi badala ya kushughulika na anayeleta uchumi. Sikuzuii kufanya kazi, lakini kazi yako lazima imheshimu Mungu wako.
Kwa sababu unaweza ukatumia akili sana ukafikiri utafika, hauwezi kufika. Kwa sababu lazima ushughulike na aliyebeba majibu yako. Na ndio maana kuna watu wanaogopa maumivu. Kaangalia kina Yakobo, hakuogopa maumivu anayopitia. Ukisoma kule mbele 33 anasema Yakobo akarudi akiwa anachechemea. Kwa hiyo hakuangalia maumivu ambayo yamesababishiwa na malaika wakati huo. Usiangalie maumivu yanayosababishiwa na shetani wakati huo. Usiangalie maumivu yanayosababishiwa na waovu. Nisikilize. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu hata kama walisema yamkini umetenda dhambi, akasema hapana, sikutenda dhambi. Japokuwa niko hivi nitatoka ninang'aa kama dhahabu. Aliona mng'ao wake katikati ya uovu. Lazima uone mema katikati ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hivi, mbaraka wa Mungu haupatikani kwenye mema. Mbaraka wa Mungu unapatikana kwenye maumivu. Kama wewe kamuulize Yusufu, alikiona kiti, ili akifikie kile kiti ilitakiwa akutane na hapa wanaotafuta kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Akutane na mke wa Potifa anayemsingizia ya kuwa ulitaka kunibaka, akutane na masingizio. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na masingizio, akutane na jela, aonje ukali wa wafungwa ukoje. Wakati mwingine Mungu anakupitisha ili uonje chakula cha maskini kikoje, uone ladha ya kula chakula ambacho ukipendi, ndio utajua kuomba sawa sawa. Uonje ladha ya kula mboga ambayo huipendi, unakula kwa sababu ndio ipo hiyo. Hauna jeuri ya kuchagua, unaishi maisha ya wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hauwezi kuchagua kitu unachotaka kula au mboga unayotaka kula, unaishi maisha ya wafungwa. Japokuwa unaona kama uko huru, japokuwa unaona kama umeokoka, haujaokoka bado, mfungwa. Ni mfungwa anayetembea nje. Na ndio maana huwezi kula unachopenda, huwezi kuvaa unachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu ni mfungwa. Mfungwa hajipangi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa kanisa lazima uwe makini sana tunapozungumza kwa habari ya 11, tunapojifunza kwa Yakobo. Yakobo hakuangalia maumivu aliyokutana nayo. Malaika akasema kuna kucha, hakuangalia madhara atakayoipata yule malaika, aliangalia anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakutishwa na kuna kucha, kuna watu wataona. Hakutishwa kuna kucha. Wakati mwingine usione aibu watu utakaokutana nao kwenye nafasi yako, watasema unaomba unalia, watasema unaomba huku unalia. Achana nao, angalia unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, usipokaa sawa sawa ndani ya mwezi huu ukafunga, umefunga na majibu yake, umefunga na utendaji wake, kwa sababu majibu ya utendaji wa mwaka tunaowaza yako huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mwezi wa 10 ulikuwa ni wa sheria zitakazotawala 2026. Na ndio maana kama hujakaa sawa sawa kwenye hilo eneo, lazima ujiandalie sheria za kwako, siku 10 za kukaa mbele za Mungu. Kwa sababu kila siku moja ilikuwa inatengeneza sheria. Na ndio maana zile amri zipo 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sawa sawa na mapigo 10 aliyopigwa Farao. Yale ilikuwa inakamilisha sheria ya mbingu ya kuwatoa Israeli utumwani. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo, unaweza ukawa ni mpendwa mlokole. Tunajua mpendwa mlokole ni mbea. Mpendwa mlokole ni mbea. Lakini ni rahisi kuwa mnafiki, sio mkweli. Anaweza akakuona naye ambaye ana shida na wewe, lakini akaenda kuongea pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna namba ya ushindi wa kushindana na mbingu mpaka zimekupatia majibu. Hapa malaika anasema umeshindana na Mungu na wanadamu na kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hakuangalia maumivu? Yakobo alibeba tabia ya Yesu.
Ya kuwa ninakoenda watanitia viboko, ninakoenda watanitia mijeledi, ninakoenda watanivua nguo. Hakuiangalia aibu anayokwenda kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna baadhi ya maisha ya kwako ya kiroho, hakikisha unasimama sawa sawa. Usiangalie watu utakaokutana nao watasemaje, watakuonaje. Angalia unachokitaka kwa Bwana. Unachokitaka kwa Bwana ndicho kilicho sahihi kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuangalia maumivu. Hapo lakini anasema umeshindana na Mungu na wanadamu na kuwashinda. Angalia, anapewa ushindi. Mbingu zinamkubali Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu alivumilia maumivu. Kwa nini? Kwa sababu hakuyaangalia maumivu anayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unapomtumikia Mungu usiangalie uchumi unaopitia. Utaiba, utaongea uongo, utaongea uongo na utajitengenezea njia ya kwako. Utajitengenezea njia ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unajionea huruma. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unajitafutia njia ya kuweza kufanikiwa. Kwa nini utakuwa unajitafutia njia ya kuweza kutoka hapo? Njia ya kuweza kutoka hapo ni kumng'ang'ania Bwana. Na ndio maana Yakobo alipogundua huyu malaika huwa anatembea na majibu, hata kama sio wakati wake wa kubarikiwa, alimkamata hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule malaika hakutumwa kwa ajili ya kumbariki Yakobo. Alikuwa na safari za kwake, lakini kwa kuwa huwa wamepewa kuzunguka duniani wakiwa na majibu ya dunia, Yakobo alijua na majibu ya kwangu. Jua kwamba Mungu anapolileta neno lake kwako, ameleta majibu yako. Malaika kumwambia Yakobo, nina majibu ya kwako, ninazo baraka za kwako, nina jina lako jipya. 11 inabadilisha jina lako, inabadilisha namna ya kwako ya kutazama, inabadilisha jina la kwako, inakupatia jina jipya. Ile jina linakubali magonjwa linaondoka, ile jina linakubali umasikini linaondoka, ile jina linaunganika na laana linaondoka. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Bwana akupatie jina jipya. Bwana aliondoa jina la kukataliwa. Bwana aliondoa jina lilokubali magonjwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Anapewa jina jipya kwa nini? Kang'ang'ania, hakuangalia maumivu. Huwezi kupata jina jipya kama hauja yadharau maumivu, kama haujaidharau aibu. Umekwaza kidogo tu umevimba, unapoteza mwelekeo. Umekanyagwa kidogo tu umesharudi nyuma, umepoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, wana wa Mungu je? Je, wana wa Mungu je? Haya, weka kwenye nafasi yako hivyo, fuata akili zako. Kuna vitu unavyokutana navyo vipo kwa ajili ya kukupotezea mwelekeo. Usikione unachotakiwa kukiona, usipokee unachotakiwa kupokea. Malaika alimtegua nyonga ili Yakobo apoteze mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua hili jamani lenyewe walipoteze mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu hata kama ungewapitisha kwenye shida, huwezi kuwatoa kwenye mikono ya Mungu. Huwezi kuwatoa kwenye mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wanachofanya. Wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Roho iliyokuwa kwa Yakobo ingie ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno haya roho ya Yakobo iliyomuinua Yakobo ikuinue zaidi alivyoinuka Yakobo kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Kwa sababu Yakobo alisimama, hakuangalia mateso na maumivu, hakuangalia huyu malaika ametumwa na Bwana, ametumwa na Bwana, alitumwa kwangu mpaka amenipatia majibu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakutana na mtumishi na kuita box kama nilivyozoea kusema. Usipokaa sawa sawa unakuwa kama box linaloweza kuendeshwa kulia, kushoto, kulia, kushoto, likitengwa hapo limetulia hapo hapo. Kwa sababu lazima uwe na asili ya roho ya Elia inayojua kwenda na anayeenda, haibaki, Hata kama imepewa haki,